Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe leo amehojiwa na kituo cha Clouds na kuweza kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo, lakini pia akazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na Maalim Seif Sharif Hamad. Na moja ya vitu ambavyo hapa nimeweza kufanikiwa kuvifuatilia kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakizungumza Zitto Kabwe ni kuhusiana na masuala ya maridhiano. Akizungumzia kuhusiana na maridhiano, Zitto akaweza kueleza kuwa maridhiano ni zaidi ya kile kilichoandikwa ndani ya katiba. Akasema maridhiano ni utashi wa kisiasa, hicho ndicho kimemjengea imani Rais Mwinyi. Amesema mara zote ambazo walikuwa na mashaka, Maalim Seif alimwambia neno moja kuwa anamwamini Rais Mwinyi. Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameendelea kuzungumza na kusema kuwa Rais Mwinyi alisema wazi pasipo mazungumzo kwamba anataka kutekeleza katiba ya nchi. Kwa mujibu wa katiba, kuna nafasi kadhaa zinapaswa kwenda kwa ACT. Hii ilikuwa hatua kubwa ya kiuongozi. Zitto amesema matunda ya SUK ya hivi karibuni ni hii sheria ya Angels. Wao waliona kuwa inalenga kuminya haki na uhuru wa watu na taasisi, wakamwambia Maalim. Maalim akazungumza na rais, sheria ile ikaondolewa ili ifanyiwe marekebisho kabla haijafikia barazani. Na mnukuu Zitto amesema siku ambayo Maalim alifariki, mimi nilimuona mapema asubuhi na nilimkuta hali yake ikiwa nzuri, na madaktari pia walitutia moyo. Tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar. Msiba na mazishi ya Maalim Seif ameupa heshima anayostahiki. Zitto Kabwe, mmoja kati ya viongozi wa ACT Wazalendo na mwanasiasa nguli hapa nchini Tanzania.